Mambo vipi Chege?
Sawa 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 sawa.
Inakuwaje?
Kama kawa mwanangu.
AY.
Nyaje?
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
MADEE.
Yo.
Bwana, hongereni sana kwa show kali ambayo mmeipiga pale. Japo ilikuwa inasimama simama, lakini ni show ambayo ilikuwa inakubalika na watu walikuwa wanaipokea. Kwanza mlijiandaaje? Leo ni siku ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, Samia King, mmejiandaa vipi?
Since day one si tumejiandaa.
CCM hoye!
Yaani since day one tumejiandaa.
Anayeingia hivi sasa ni mama yetu
Ni wazoefu wa majukwaa makubwa, ni wazoefu wa crowd kubwa. As you see, AY Chege MADEE, yeah man.
Fatma Karume, naye amekuja kujumuika katika uzinduzi wa kampeni ya chama chetu cha Mapinduzi.
Wanasema AY Chege pamoja na MADEE, gusa unase, kwa sababu ni mafundi kwenye mziki na wana alama kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava.
Piga makofi mengi kwa mama yetu Fatma Karume.
Wakati mnachanganya mashairi yenu, mnapoamua kutunga jambo la King Samia,
CCM hoye! Dr. Samia hoye!
Kings, eh.
Vijana mpo?
huwa mnafanyaje na nini mnaamua?
Vijana nyosha mikono juu.
Maamuzi yanakuwaje?
Hapa amekutana na mapro, kila mtu katoka kwenye engo yake.
Viva vijana, viva! Viva Dr. Samia, Dr.
Kwa hiyo kwenye kukusanya na kutengeneza blend ya pamoja au kutengeneza bondi ya pamoja inakuwa ni rahisi zaidi.
Samia, Dr. Samia, viva! Wataweza kweli?
AY, kwa umati wa watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, nini unaweza ukasema wewe kama wewe?
UWT wote punga mikono juu, kina mama moto moto, uchungu wa mwana.
Hii ni dalili nzuri sana kuona jinsi ambavyo mwitikio ni mkubwa hivi.
Lakini tunao viongozi wetu wengi ambao tumejumuika nao hapa.
Na leo kumbuka, kwanza ni siku ya kazi, lakini watu wamekuwa na mwitikio mkubwa.
Tunao wajumbe wa kamati kuu ambao watatambulishwa baadaye, lakini tunao wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa ambao
Kwa hiyo ni dalili nzuri na uhakika kabisa Mheshimiwa Rais atashinda kwa kura nyingi zaidi.
Chege, unafahamu kwamba uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa 10.
wamekaa katika jukwaa la VIPD, lakini tunao viongozi mbalimbali, makatibu wakuu wastaafu wa chama chetu cha Mapinduzi, manaibu makatibu wakuu, tunao viongozi wengi, tuna viongozi wetu wa dini,
Sasa hivi tunakupa neno la kuweza kuongea wewe baada ya kuona umati, kumhakikishia mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Hassan, nini kinakwenda kutokea kwa jinsi ambavyo umeona wewe ulipopanda kwenye stage?
Yaani slogan ya Oktoba tunatiki nimeiona leo day one.
viongozi wetu wa mila, lakini tunao wananchi wa Dar es Salaam, lakini wapo waliokuja kutuunga mkono kutoka maeneo mbalimbali.
Yaani kwa leo baada ya kupanda jukwani pale nimeenda kuprove kwamba Oktoba kweli tunatiki. Sio mchezo.
Ni kitu gani ambacho ulifeel ukiwa pale juu baada ya kushikamua tu na kukutana na massive kubwa ambayo ilikuwa ikiwasubiri kwa hamu Samia King kuja kufanya kitu?
Wapo ndugu zetu kutoka Arusha, kutoka Iringa na mikoa mingine mingi. Piga makofi mengi kwa umoja huu na mshikamano. Na ndio maana chama chetu siku zote tunasema umoja ni nini?
Nafikiri hicho ndo kila msanii huwa anakihitaji, afike sehemu akute watu wake wanamsubiri.
Umoja ni ushindi. DJ karibu.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile nilifurahia, na ndio maana umeona show imeenda vizuri mpaka tumemaliza, tumeshuka. Sina wazoefu kwenye hii jukwaa, kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimeharibika.
Watu wengi walikuwa wakizungumza Samia Kings ni moja kati ya vijana ambao wanajipenda, wako smart. Hata muonekano kwenye show mbalimbali mnaonekana mko tofauti, mnakula vyuti, mnakula mavazi ya hatari. Leo mmekuja kama wa Nigeria, lakini kwenye Chama cha Mapinduzi. Nini mnazingatia? Ni designer nani wa nguo hizi na gharama zake zimegharimu kama shilingi ngapi? Chege Chigunda.
Hesabu za pesa zilizotumika na hesabu yote anaijua designer wetu Ambwene.
Ambene Yesaya.
Labda
Designer wetu Ambwene, mtengenezaji anaitwa Zai Mashuhuri.
Lakini mtendaji mashuhuri Zai mashuhuri, na usikate kwenye Zai mashuhuri.
Yaani huyo ni mashuhuri kweli.
Yesaya, hebu tuambie gharama ya mavazi ambayo wamewavutia wana CCM na wapenda burudani ambao wanaangalia live kupitia labda Global TV na wengine ambao wamewaona hapa, jinsi ambavyo mmependeza na kodi zenu na mko simple, hamjisikii, ni wasanii ambao mpo humble anytime.
mimi naona swala la gharama sio la msingi sana. La msingi ni watu wapende vitu tunavyovivaa. Naona kwa sababu nguo zinatofautiana, maandalizi yetu yanatofautiana kutokana na idea zinazokuja. Kwa hiyo hapa la msingi labda tuangalie tu kwamba kama jinsi kama mmependa tutazidi kuongeza moto zaidi.
Nisiwacheleweshe sana kaka zangu, neno lenu moja kuelekea uchaguzi mkuu.
Neno la mwisho, kwa sababu tusiulizane sana mambo ya kuvaa vaa. Kuna mtu anaitwa Zai mashuhuri.
Bwana, neno la mwisho, tarehe 29 Oktoba watu watoke, uende wakamchague yule kiongozi ambaye wanamtaka, kiongozi ambaye anadhani atawaletea matumaini, mafanikio kwenye miaka mitano mingine ya mbele. Mimi binafsi na washikaji zangu tumechagua tarehe 29 kwenda kumchagua mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tiki yangu itakwenda pale. Sikulazimishi wewe mwingine uende ukampigie mtu mwingine au mpigie nani. Mpigie kiongozi unayeona anaweza akakuletea maendeleo. Mimi ananiletea maendeleo ni Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Manzese MADEE kutoka Samia King amezungumza. Chege Chigunda AY, mmoja kati ya wasanii wakubwa na wamechonga barabara kwenye mziki wa Tanzania, wana heshima kubwa. Wamesema tarehe 29 kila mtu ajitokeze kwenda kumchagua yule ambao wanamtaka. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Evans Master Killer.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.